Hello, assalamu alaikum. Karibu katika episode hii ya mwendelezo wa Git Fundamentals, na tutaendelea na part ya muhimu ambayo itakuwa ni namna ya kuinitialize Git repository kwenye project yako. So kwa mfano mimi nina project yangu ipo kwenye desktop, ambapo itabidi nitumie command ya cd ambazo kama kwenye mwongozo mwanzoni kabisa katika wakati tunafungua course tulisema tutatumia baadhi ya specific commands kama cd, pwd. Okay, kwa hiyo nitatumia cd kulocate kuweza kuchange kutoka directory moja kwenda directory nyingine, kwa sababu project yangu ipo ndani ya desktop. Nitasema cd desktop slash jina la project yangu, na then nitakuwa nimeshaingia ndani ya project yangu kama mnavyoweza kuona. So kitu ambacho naenda kukifanya ni kwamba ndani ya project hii tunabidi tu initialize Git repository. Okay. Nikiangalia kwenye project yangu just nina two files tu ambayo ni index.html na readme. Hii project ya Tech Heroes ndio project ambayo tutakuwa tunaifanyia kazi kuanzia mwanzo wa version control mpaka mwisho pamoja na mwanzo wa web series mpaka tutakapofikia. So ku initialize Git repository just mwambie git init. Ukishamwambia git init atakwambia initialize the empty repository, which inamaanisha kwamba ni successfully initialize, na utaona kuna folder la .git ambalo limekuwa limeadiwa. Okay. So tukijaribu kuangalia ndani ya .git kuna nini, utaona kwamba tuki ls tukicd ndani ya .git, ambapo sasa hivi tuko ndani ya .git, tukijaribu ku ls utaona kwamba ndani ya .git kuna some folders ambazo zimetengenezwa default, zimetengenezwa na Git. So hizi ni more advanced topics, kwa hiyo tutaendelea kusoma advanced Git, tutagusia mambo yote hayo. Kwa hiyo kwa sasa just know kwamba kuna files ambazo zinakuwa zinaadiwa ndani ya hilo .git folder. So hapa tutakuwa tume initialize kwa kutumia command ya git, tusha initialize Git repository na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuweza kutrack changes ambazo zinafanyika ndani ya project folder letu. Kwa hiyo tuweze kutoka ndani ya folder hili ambalo tumeingia la .git, tutamwambia cd then space dot dot, then hapo itakuwa itakurudisha nyuma kutoka hapa kuja hapa. So sasa hivi tumerudi katika folder yetu la kawaida. So hopefully kwamba wote mtakuwa mshajua namna gani tuna initialize Git repository, na hopefully tutorial hii hapa itakuwa imewasaidia kuweza kufahamu zaidi, na kama uko tayari unafahamu, basi tutaendelea pamoja mbeleni wakati wa kwenda kuangalia other episodes. So asante sana kwa kunisikiliza na karibu katika channel yetu ya TechSwahili.